Mheshimiwa Deputy President wetu, Mheshimiwa mwenyeji, Mheshimiwa Hussein Bare, kijana yangu huko bunge, na waheshimiwa wengine wote ambao wako hapa, wengine wameondoka. PS wetu, nimeona kijana yangu Abdi alikuwa dio yangu huko Bungoma, ako hapa, sijui ama ameondoka. Nina furaha kubwa sana kuwa hapa Wajir siku ya leo, na si safari ya kwanza, tumekuwa hapa mara mingi. Wakati wa campaign tulikuwa pale town katika park, tukawa na mkutano kubwa sana na rais wetu huyu deputy wetu na wengine, mkatuahidi mtasupport Rais Ruto. Leo tumerudi baada ya kura kuambia serikali inaangalia pembe zote za Kenya. Mimi nilianza kuja hapa Wajir miaka ya zamani sana. Nilikuja hapa safari ya kwanza 1983 nikiwa na wazee waliokuwa bungeni wakati huo, Ogule na ule rafiki yangu anaitwa nani? Khalif na wengine. Nikaendelea kushirikiana na watu wenu kisiasa. Hata bunge iliyopita tulikuwa na nominated MP kutoka hapa anaitwa Mama Nasir Sahal. Leo tumekuja kusaidia mbunge wetu kwa mchango wa maendeleo, na yeye ni mbunge, hamukufanya kosa kumchagua. Huko bunge anauliza maswali inayoeleweka, anasema mambo ya kusaidia watu yake, na yeye ni Trans Nzoia, Pokot mpaka Turkana. Tukiwa mpakani, watu wetu walikuwa wanahangaishwa kupewa vipande ya Pokot mpaka Turkana. Tukiwa mpakani, watu wetu walikuwa wanahangaishwa kupewa vipande, masharti kali kali kwa sababu ya kuwa kwa mpaka. Rais Ruto amesema hiyo ubaguzi lazima ikome na imekoma. Mwananchi wa Wajir akitaka kipande atapewa kama mtu wa Nairobi, kama mtu wa Nyeri, kama mtu wa Nakuru, kama mtu wa Uasin Gishu, bila masharti, bila malipo. Na hiyo itasaidia sana, kwa sababu bila kipande Kenya hii mtoto hawezi kwenda shule, hawezi kupata loni ya shule, huwezi kupata pesa ya wazee kama we ni mzee na mambo mengine. Hilo ni jambo la maana sana. Pia Rais Ruto ametangaza ya kwamba maendeleo ya nchi yetu hakuna region au area yoyote itabaguliwa. Ndivyo mmeona pesa imewekwa kupitia bunge, pesa mingi kupiga lami kutoka upande wa Isiolo inakuja mpaka ipite hapa ende Mandera, kufungua hii area yetu. Karibu governor, kufungua hii area yetu ili tuweze kuwa kama Wakenya wengine. Kwa hivyo mimi na warai wa Kenya ambao mnaishi hapa Wajir, muwe jamii ya Wasomali, wawe wale watu wa up country wenye wanafanya kazi hapa. Tupendane, tukae kama wandugu na tuwakomee wale wengine ambao wanaeneza chuki na siasa ya kubagua Wakenya. Mtu unasema hii jamii yote ni Al-Shabaab, huyo mtu ana kichwa mzuri kweli? Huyo ni mtu ambaye hastahili kupewa nafasi ya kuongoza nchi yetu, kwa sababu kila Mkenya ana haki ya kuenjoy freedom katika nchi yetu bila kubaguliwa. Leo tukiwa hapa, tunatoka tunaenda Garissa, alafu tuende kwingine, tunazunguka Kenya mzima kusaidia mama zetu, Wale wenye biashara ndogo ndogo wainuliwe waweze kufanya biashara ya kusaidia familia. Vijana wetu wainuliwe waweze kusaidia familia zako. Nataka nimalizie kwa kuwarai jamii ya hapa Wajir, mujivunie kuwa Wakenya kwa sababu Kenya ya leo haina ubaguzi kwa mtu yeyote. Ufurahie dini yako, ufurahie area yako, ufurahie jamii yako, kwa sababu the foundation of our nation is strong families, strong communities and a united Kenya. Na hiyo ndio Kenya tunataka kuwa nayo. Mimi nimekuja hapa kusaidia Hussein, pia nimeleta mchango wangu wa shilingi 400,000, 400,000 kusaidia mama zetu. Nawashukuru sana. Sasa wacha nimwalike gavana wetu, ameingia saa hii akuja aongee, aweze kumwalika Deputy President aongee na sisi, tumalize tukimbie kwingine. Mungu awabariki. Isdeji, isdeji, isdeji. Isdeji, isdeji.